Kuna amani na penda kae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Penda na penda nikae nawe Bwana. Mwambie tena Bwana Yesu, uweponi mwako kuna amani. Uweponi mwako kuna amani. Napenda penda nikae. Hebu toa sauti yako tena. Mwambie Bwana, uweponi mwako kuna amani. Uweponi mwako Bwana. Haleluya. Karabasiko. Haleluya. Hey. Ninapenda. Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili kuinamiwa na unastahili kuabudiwa. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe. Hatutagusa utukufu wako, utukufu na heshima ni za kwako. Jioni ya leo Bwana, tumekusanyika kukuinua Bwana, na ulisema wewe utakapoinuliwa, wewe ushuka Bwana na kutenda mambo ya ajabu. Bwana, ukishuka jioni ya leo, usitupite na sisi tena, katika jina la Yesu. Libariki kanisa lako na wabariki watu wako ambao wanasikiliza Bwana jioni ya leo. Bwana, neema yako ikatuzingire katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, wote tuseme amen. Piga Bwana Yesu makofi, ongeza makofi mengi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli namshukuru Mungu kuwepo tena siku ya leo kwa dakika hizi chache ambazo nimeombwa na nimepewa kusimama. Fungua moyo wako, Mungu yupo kutuhudumia asubuhi ya leo, jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi kukuona. Asante mchungaji mwenyeji kwa kunikaribisha. Mungu akubariki. Namuona pia mama askofu, Mungu akubariki mama. Na kwaya pia nimeiona, mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tulikutanika mahali kwingine pia kwenye tamasha kama hivi hivi. Nimeshangaa sana nilipoingia kuwaona tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya kuzungumza, moyoni mwangu kulikuja mambo matatu. Niruhusu niyazungumze hayo kwa dakika chache, alafu nitakabidhi maiki, mambo mengine yakapate kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tunaishi hizi nyakati za mwisho, na nyakati hizi ni nyakati za hatari, kwa sababu naye shetani yupo kazini kuhakikisha lile alilokusudia linafanikiwa. Sharti ni lazima tunapokusanyika kama hivi, tusiache kuhimizana katika kumngoja Bwana, tusiache kuhimizana katika kumfuata Bwana katika unyofu wa mioyo, tusiache kuhimizana katika kumpa Mungu ibada inayostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zungumza kwa habari ya ibada ya kweli. Ibada ya